Alisa ameingia eneo la ndani akiwa anafanya majukumu let's say ya kuongezeka kwenye eneo la kati. Ni winga ambaye anacheza huu upande kuja kumark huyu mtu hapa. Na Yasil ukiangalia Yanga wanapofanya build up kwenye mashambulizi kwa upande wa Morrison, yeye ndio anafanya marking za
Baada ya hilo goli wanakuwa wanashambulia kwa vipindi, lakini muda mrefu wakiwa wamerudi nyuma na kuwapa muda Yanga kutembea na mpira.
Na nadhani ukiangalia shambulizi ambao lilizaa goli unaona kabisa Yanga walikuwa ni wengi kwenye boksi. Lakini hiyo ndo sasa tunasema ile wakati mwingine ni ule daraja la mchezaji, yani nini anaweza akafanya kwenye eneo gani. Inawezekana nafasi hiyo ingepatikana kwa mchezaji mwingine tusingekuwa tunazungumza hiyo hapo. Yaani ukiangalia hapo namna ambavyo ali
Kisinda Tuisila analiataki box tayari ameshaingia Tuisila Kisinda na mimina cross ndani, kuna chezo kwa kichwa na Mwafak Siddiq. Aziz Ki ameudhibiti vizuri, fasta chini kwa nzuri, fantastic. Bado Beka mali ile Kibwana Shomari anapiga na ubatiza mpira unakwenda nje moja kwa moja, ni kona. Just a wow, ni wow time kwa Young Africans, namna ambavyo wanapeleka mashambulizi katika lango la Hilal. Mijazo ndani huku, anaondosha mpira ule Mwafak Siddiq. Unaweza ukasema Young Africans wako nyumbani, namna ambavyo wametawala kipindi hiki cha pili tangu